Sahihi Ahmed Abdallah. Yanga alikuwa yuko sahihi na Simba alikuwa yuko sahihi. Kwa maana gani? Yanga kafuata kanuni, Simba kafuata maagizo pamoja na kanuni.
Ndio.
Ili tukio labda ni wape kidogo kisa kimoja, labda kitawapa watu elimu. Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba zake, aliagiza waende katika mji mwingine, akaambia swalati alasiri wakaswalia katika huo mji.
Sallallahu alaihi wasallam.
Umefahamu vizuri? Wakasali wapi? Katika huo mji.
Katika huo mji.
Alasiri wakasali wapi? Katika huo mji. Wale maswahaba wakati wapo njiani, kabla hajafika katika huo mji, wakasikia adhana.
Ah,
Baadhi wakasema inabidi tuswali hapa sababu adhana ishafanyaje?
ah. Ishafika
Ishaadhiniwa. Wengine akasema hapana, Mtume akasema tukaswali wapi?
huo mji.
Huo mji, kwa sababu akasema alasiri tukaswali wapi? Katika huo mji. Wakasema hapana, Mtume alisha kusema kwamba mkisikia adhana imeadhiniwa mwache kila kitu mswali. Wale hapana. Baadhi mawili, baadhi wakaswali pale, wengine wakaenda kuswali katika ule mji.
Kwa makundi yakawa mawili. Wengine
Walivyorudi kwa Mtume wakamfikishia zile habari, wakasema wote mpo sahihi, hawa wamefuata sheria ambao walioswali pale waliosikia adhana, kwa sababu sheria inasema unaposikia adhana uache jambo lolote. Hawa wamefuata, lakini nyinyi mnaswali kule pia mpo sahihi, kwa sababu mmefuata maagizo ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu, mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa wote mpo sahihi. Kwa Yanga ndio inamaanisha kwamba Yanga wao kanuni inasema wako sahihi, na Simba wamefuata maagizo ya TFF ambao ni niliu na ambao wanaongoza mpira wa Tanzania na wako sahihi.
Wako sahihi.
Sasa tuangalie nani kayaleta ya mambo mpaka mtafaruku huu umetokea hapa. Tumtoe Simba, tumtoe Yanga. Mtafaruku umeletwa na mtu ambaye anaongoza mpira. Ushafahamu vizuri. Unajua kuna game za kuzibadilisha Ahmed kwa nyakati zile. Game kama hizi ili ubadilishe lazima kuwe kuna sababu maalum tena yenye kueleweka. Ushafahamu vizuri. Unajua muda mwingine inabidi tutumie akili, tusitumie tu uoya oya. Uoya oya ni mbaya sana katika mpira na sana mpira wetu unatoa direction kwenye sababu ya uoya uoya. Yaani oya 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 zile zinakuwa mbaya sana. Sababu maalum inatakiwa watu ndo wajue kwamba sababu hii, sababu hii, sababu hii imefanya game watu wafanyaje, imesogezwa mbele. Kwa sababu gani? Before ya game kuahirishwa, siku moja yake nyuma walifanya press pale, bodi ya ligi ya TFF walifanya press, wakasema saa 10 mageti, saa 10 kamili mageti yote yanafanyaje, yanafungwa.
TFF na bodi ya ligi walikuwepo. Mageti yatafungwa
Game inaanza saa 11.
kamili
Wananchi wakajikusanya toka asubuhi, wenye saumu zao, wasiokuwa na saumu zao,
mapema,
Mm.
walitoka mikoani kwa basi, kwa ndege, kwa miguu huu mpaka uwanja wa Benjamin Mkapa.
watoka nje ya nchi.
Watu hapo ndani, unajua mtu unapokaa muda mrefu mle ndani, kwa saa moja unapeleka masaa mbele, saa 3 unataka tu goma lile lianze, ifike saa 9 timu zinge kupasha pasha kidogo pate morali ule.
Yeah.
Goma limalizike saa 12, watu saa 1 mwaikuja wapi? Majumbani. Upo vizuri? Kufika saa 10, kufika mida hiyo ya mchana, watu tayari za nafsi zao kuanzia majumbani mpaka wa uwanjani wameshajiandaa sasa kwamba bado masaa mawili tuangalie game sasa hapo.
Shapata hope sasa, kitu kinakaribia.
Unapewa taarifa. Mimi naita taarifa ya kiholela, hata kama imeandikwa kwenye naniliu wamechapisha, lakini kiholela kwa sababu gani? Kwa nini kiholela? Haikuwa na sababu maalum. Hivi unaelewa vizuri? Juzi tumeona United na Liverpool. Game itakiwa ianze saa 12. Ama naona game haikuanza saa 12. Sababu zikatoka kuna machafuko, kuna maandamano kwenye uwanja wa Old Trafford. Kwa hiyo polisi kiusalama wakazuia kwanza kwa muda ule game sifanyaje?
Kwa zilitoka sababu za kiusalama.
Kiusalama wakazuia polisi. Ndio bodi za ligi ya Uingereza ikatangaza kama game mchezo utafanyaje, utasogezwa mbele kutoka saa 12 mpaka saa 3 kwa sababu hali ya usalama si nzuri. Ili hali lakini mpaka kufika muda huo ambao wanataka mchezo uchezwe ikazidi kuwa mbaya zaidi. Usalama ukazidi kuwa mbaya zaidi, wakasema kiusalama zaidi. Serikali ikasema kiusalama zaidi mchezo usifanyaje, upangeni siku nyingine. Akapewa point Liverpool wala kunyang'anya point Manchester United. Japokuwa nani kafanya vurugu?
Mashabiki wa Man United.
Mashabiki wa Manchester United.
Umeelewa vizuri?
Mm.
Sababu ni hali ya kiusalama. Kwa pale sio timu zilizogoma.
Mm.
Yaani sheria inavyoonyesha ya kiserikali kwamba hamwezi kuruhusiwa kucheza kwa sababu usalama sio mzuri kwa raia wake.
Kwa kumalizia, Yanga wamegoma hawajagoma?
Yanga hajagoma Wala Simba hajagoma. Wote wapo sahihi. Sababu Yanga nao wakasema kwamba Simba nao ametukimbia.
Wewe umepokea taarifa kutoka kwenye mamlaka husika inayosimamia mchezo wenyewe kwamba mechi imesogezwa mbele, lakini wewe umekuja kabla ya huo muda na umeondoka.
Sawa, hiyo taarifa ndio nasema ndio unajua Yanga kabla hawajakwenda uwanjani nao walijibu barua kwanza, waliandika barua.
Umekosa hujakosa?
Yanga hakwenda tu uwanjani jamani. Yanga nao wanafuata protocol hiyo kama ilivyo. Na wakaandika barua na imepinga kwa kifungu na wakasema hatuwezi kurudi nyuma, sisi tunakwenda muda wetu ule wa game saa 11.
Na barua ilipinga kwa kifungu.
Na labda nikumalizia hii sasa ndio ujue kwamba labda hapo pia inabidi muulize maswali ya watu. It's okay. Yanga wamefika pale saa 11, si ndio wameondoka mechi saa 1. Simba ilifika pale kama saa 11 hivi kasorobo hivi. Yaani 12 kasorobo hivi. Simba akaingia kiwanjani. Mchezo Simba kachana pasha ilitakiwa kisheria, waamuzi nao wapashe. Kama mchezo ungekuwa labda upo. Sio vizuri. Simba kachana pasha, ilitakiwa Simba ingie na waamuzi. Waamuzi nao tuone wanafanyaje? Wanapasha. Lakini waamuzi hawakuwepo siku hiyo uwanjani kama umefuatilia vizuri. Hawakupasha waamuzi. Mchezo ilitakiwa kisheria, Simba pasha waingie vyumbani saa 1 kamili waingie kiwanjani, zoe dakika 15.
Yeah.
Yanga hajatokea, mwamuzi tunafanyaje?
Apulize.
Apulize mchezo. Lakini saa 12 na robo inatangaziwa uwanjani mchezo wa Simba na Yanga umeahirishwa.
Umeahirishwa.
Kwa sababu gani? Umeelewa vizuri hapa Medi? Kwa hiyo haya mambo Simba achana nao, Yanga achana nao. Haya mambo yapo nyuma ya pazia. Nazo za ndani za nyuma ya pazia, lakini nitakupeni kesho.
Basi tupatie kesho.
Zipo za ndani.
Zipo eh?
Zipo za ndani. Zipo za nyuma ya pazia, nitakupeni kesho.
Tupatie kesho basi.
Kwa nini mchezo umeahirishwa?
Kwamba
Nazo za ndani.
Yaani wewe ndio utakuwa mtu pekee wa kwanza
Nakwambia ninazo za ndani.
exclusive.
nchi na kutegemea.
Exclusive.
Jamani,
Yaani wewe mimi nakwambia ninazo za ndani.
Kesho hiyo.
Za ndani ninazo. Nakwambia kwa nini mchezo uliambiwa usogee mpaka saa 1.
Au majini alisema.
Zipo za ndani.
Bwana. Bwana waziri mwenye dhamana ya michezo, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, Innocent Bashungwa.
Mheshimiwa.
Mheshimiwa.
Kwenye michezo, michezo ni burudani, michezo ina hisia kwa sababu ya upendo, na kwenye burudani na jambo la furaha kukosi changamoto. Kwa hiyo yaliyotokea jana, kusema kweli, yamesikitisha, lakini sisi upande wa serikali kuanzia jana tumefuatilia kwa karibu na kuonyesha masikitiko yetu na kuwaelekeza TFF na bodi ya ligi washughulike na hili jambo ili michezo isiwe ni uadui, na katika umoja na mshikamano watani wetu wa jadi waendelee kucheza mpira na kuwa mfano mzuri kwa timu nyingine na vilabu vingine ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo sababu hiyo hiyo leo nilikuwa kabla ya jana nilikuwa najua tutapata futari na kwa hali ya